Hapa karibuni tumewaona vijana kutoka ACT wakiongozwa na mwenyekiti wao wa taifa Nondo, Abdu Nondo, wamefanya maandamano wakishinikiza serikali wachukulie hatua wale watu ambao wametajwa kwenye ripoti ya CAG. Hao ni vijana wa CA na wa ACT Wazalendo. Vipi kwa upande wa Chadema, mtazamo wenu ukoje? Bado ni kuingia tena barabarani kudai kama ambavyo wamefanya ACT, au ninyi hamtafanya hivyo tena, mtaenda na ile kauli ambayo anakwenda nayo Mbowe?
Sisi kwanza niseme kwamba
Kwanza unaichukuliaje walichokifanya?
moja naunga mkono. Kwanza naunga mkono. Haijalishi mimi ni mtu wa chama gani. Hata kama watu wa CCM wangeandamana kupinga hivyo, pia ningeunga mkono. Ya? Kwa sababu hapa tunapigania haki ya taifa letu. So tunatakiwa tupaze sauti kadri inavyowezekana. Kwa kama vijana wa ACT Wazalendo waliamua kupaza sauti kwa njia ile, naunga mkono. Na kwangu mimi it was very unfortunate kwamba polisi wanaenda kuzuia watu wanaoandamana kwa yani maandamano ya amani, watu ambao wamebeba tu mabango, kushinikiza serikali ichukue hatua dhidi ya watu wanaoibia taifa. Ambaye hata rais mwenyewe anajua nchi inaibwa. Na ndio maana juzi hapo unasikia amekasirika akatukana watu stupid. Ili muudhi. Umeelewa? Ili muudhi kwa sababu ni ujinga watu wanafanya hapa. So wale vijana wa ACT Wazalendo mimi naunga mkono. Na kile kitendo cha polisi kuwazuia kuandamana ambao ni haki yao, that is not right. Na polisi wetu wanatakiwa wajirekebishe. Wangetokea leo vijana wa CCM waseme kwamba wanaandamana kumpongeza mama kuita mtu stupid, polisi wasingewazuia. Kwa hiyo haki lazima itendeke. Kwa mimi pale naunga mkono, na kile kitendo cha kuwazuia sio sawa sawa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, kila chama kina maamuzi yake na hatua yake na program zake. As we speak sasa hivi hapa sisi kuna kitu kishindo kinakuja hapo nyuma ambacho kina kamati kimeandaliwa ya namna gani, na sisi tunakuja kujitokeza kusukuma haya serikali ichukue hatua dhidi ya, actually hawa ndio wahujumu uchumi. Brother, mtu anasababisha serikali hasara ya trilioni 1.7 kwa sababu tu walitoa tenda kinyume cha sheria. Ile kampuni waliopewa tenda single sourcing wakaenda wakainflate bei almost bilioni 3 kwa kila kilomita. Wakasababisha serikali hasara 1.7 trillion. Brother, hii ni a lot of money ambao ukiipeleka leo, mimi nakwambia ukweli, asilimia wa Tanzania wenye access ya maji safi na salama ni kama asilimia 60. Kwa ukichukua hiyo pesa ukaipeleka kwenye sekta ya maji tu peke yake, tunaweza tuka reduce tatizo la maji Tanzania almost by half. Hii pesa yote imeenda. Na sio hiyo tu, ile tenda ya vichwa vya treni ambapo unaambiwa kwamba eti kampuni ambayo imekuwa tayari, iko tayari kusupply vichwa vya treni kwa dola si milioni 260 na kitu, inaachwa, wanaenda wanachukua kampuni ambayo ime bid zaidi ya dola milioni 400. Hasara ambayo ni kama vile mtu anataka kukuuzia ng'ombe wewe, ng'ombe mzuri tu kabisa kwa 200,000. Wewe unamwacha huyo mzuri bila sababu uende kuchukua milioni 1. Si huyu ni wenda wazimu? Sasa nchi ime, actually hawa ni wahujumu uchumi. Wanahujumu uchumi wa taifa. Wakati hata dawa za ukimwi tu peke yake tunaomba msaada kutoka Marekani. Matatizo ni mengi. So hawa ni wahujumu uchumi. Kwa hiyo sisi kama chama tuna program ambayo tunakuja nao very soon, ambayo tutatangazia Tanzania namna gani tunaenda kushinikiza serikali kuchukua hatua. Na tutaenda kwenye miji yote mikubwa Tanzania. Kuna program inakuja.
Sawa sawa. Leo nimeambatana na Joel Ngasa akiwa kama cameraman wangu kwa siku hii ya leo. Tumekutana na Wenje, tumezungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na masuala ya siasa, lakini namna maisha aliyokuwa akiishi kule uhamishoni na namna alivyoweza kurejea, na sasa mikakati na mipango aliyonayo kwa ajili ya chama pamoja na maisha yake binafsi ya kisiasa na namna atakavyoweza kuendeleza nchi yetu ya Tanzania. Nikushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Kubwa zaidi, tafadhali subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali ambazo tunazi upload au tunazipakia kwenye Channel yetu. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.